Tanzia ambapo mazishi ya ndugu wawili waliofariki kwa kuteketezwa yamefanyika leo katika kijiji cha Kiamanyeki, kaunti ya Kirinyaga. Mazishi hayo yamefanyika zaidi ya mwezi mmoja tangu jamaa hao walipofariki baada ya hafla ya awali ya mazishi kukumbwa na vurugu kutoka kwa wakazi waliojawa na ghadhabu kuandamana na kubeba miili ya wawili hao hadi kituo cha polisi cha Wang'uru wakidai kile wanachosema ni haki. Kwenye hafla ya mazishi ya leo, familia na wakazi bado wanalilia haki huku wakinyoshea kidole cha lawama idara ya polisi. Clement Masombo na kina cha taarifa hiyo.
Ndugu hao Joseph Ndung'u na Kennedy Gitau waliteketezwa hadi kufa usiku wa kuamkia tarehe 6 mwezi Februari na wakazi wa eneo la Mbeere, kaunti ya Embu, walikokuwa wamesafiri kwa shughuli za kibinafsi, wakikisiwa kuwa wanachama wa genge la wezi ambao walikuwa wakihangaisha wakazi wa eneo hilo. Na kwenye hafla ya mazishi iliyofanyika siku ya Jumamosi, vilio vya haki vilijaa vinywani mwa wanenaji waliohudhuria hafla hiyo.
Nimefanya hapa kazi ya prosecution miaka mingi. Kwa hivyo hata hili jambo, hata mimi kibinafsi, hata kama deputy governor, hata nikiwa kama wakili, nitaingilia hili jambo nihakikishe justice has been served. Hiyo nataka kuhakikishia, nitaifuatilia.
Na niseme ya kwamba hawa vijana wetu wawili ambao waliuliwa kinyama, lazima haki itendeke. Manake mimi naamini ya kwamba, na wazungu wanasema the moral arc of the universe is long but it always bends towards justice. Niseme hata tukingoja miaka 2 ama 3, tutaenda hadi tamati tuhakikishe ya kwamba justice ya Ken na Ndung'u imepatikana.
Awali hafla ya mazishi iliyotarajiwa kufanyika tarehe 11 mwezi Februari ilifeli baada ya waombolezaji wenye ghadhabu kuandamana na kubeba majeneza ya wawili hao hadi kituo cha polisi cha Wang'uru wakidai haki kutokana na vifo vya wawili hao. Familia bado inadai haki kwa jamaa zao.
Hao watu wote wa Kiamanyeki wanataka kujua kama leo tukiweka kwa mchanga maneno yao imeisha leo ama bado kuna justice tutapata. Najua tuko kotini, lakini tunajua hizi makoti zetu vile kunaendaga pale mbele. CS wetu wa Interior Riggy G lazima uingilie hapa. Tunataka justice ya Ndung'u na Ken kwa sababu ni vijana wetu na tunawapenda sana.
Na sisi tunataka kuuliza provincial administration that our security is not a favor, it is a right.
Wakazi walikuwa wameandamana wakitaka wasimamizi wa idara ya usalama katika kaunti ya Kirinyaga kuhamishwa, wakisema wamezembea kazini baada ya visa vya uhalifu kuongezeka kwenye eneo hilo. Hata hivyo, washukiwa kadhaa walitiwa mbaroni ili kusaidia polisi kwenye uchunguzi wao kuhusu vifo vya ndugu hao wawili. Clement Masombo, KTN News.
Naam, bila shaka mtazamaji, hapa katika maeneo haya ya Lukenya, mtazamaji, joto lililo hapa, basi wacha tu, iwapo ningepata kitu cha kujipepeta.